Cyrus Mbugua amekuwa akisubiri siku hii kwa hamu. Aliacha shule baada ya hali ya macho yake kudorora kiasi kwamba hangeweza kusoma.
Venye ilinizidi nikakuwa hata sioni, naona tu kama mita 1 kwa umbali. Ndio saa nikaona saa imeniletea shida kabisa, nikaacha shule ndio nikuje saa nitafute usaidizi nitibiwe, nirudi shule saa nikiwa ni sawa.
Anatarajia kufanyiwa upasuaji wa jicho la kushoto. Atawekewa sehemu ya jicho iliyotolewa kutoka kwa Mkenya wa asili ya Kihindi ambaye alifariki.
One transplant, one cornea donor, African donor is needed.
Mfadhili mmoja wa asili ya Kiafrika anahitajika. Tukimpata huyo mmoja tu, nadhani kwamba wengine watapata motisha kuwasaidia wagonjwa.
And once we get one African donor, I think the rest of will be inspired.
Ndio maana Daktari Trivedi ana wagonjwa wengi wanaosubiri upasuaji. Anasema watu wengi hawajitolei kutoa sehemu zao za mwili wanapofariki kutokana na dini na pia itikadi za Kiafrika. Kifo katika jamii nyingi za Kiafrika ni suala ambalo limezingirwa na itikadi kali. Japo kuna wale ambao wameona umuhimu wa kutoa viungo vyao wanapofariki na jamaa zao kuhusika, basi mambo yanabadilika, na kwa wakati huo marehemu hawapo kutetea uamuzi wao. Profesa Ngure wa Mwachofi ni mtaalamu wa masuala ya tabia. Anasema mabadiliko yanaweza kutokea.
Mtu anapoamini kitu hata yuko tayari kukubali kifo. So kubadilisha mawazo ya aina hiyo ndiyo chanzo cha mwanzo. Tukianzia kwamba watu wanaweza kueleza kwamba hivi ukimsaidia mtu apate figo zako kwa mfano, na hizo figo zitaweza kumsaidia mgonjwa mwingine, wewe umefariki lakini umemsaidia mwingine ambaye alikuwa karibu anafariki.
Okay, can you see the box? Yeah. Can you see something which is black on the box?
Umuhimu wa sehemu za mwili zinazotolewa kufaa wagonjwa ni wazi.
We will scroll up on that one, and then you will have to read each and every line.
Siku moja tu baada ya kufanyiwa upasuaji, Cyrus anaweza kutambua maandishi yaliyo mbali.
And can you see the lines?
Daktari wake anasema hivi karibuni ataweza kurudi shuleni.
Which way are they facing? Which side? Right side, left side?
Kupona kwake bila shaka ni thibitisho kwamba hata katika mauti watu wanaweza kuwafaa wanaoishi.
Right side.
Lakini kwanza itikadi sharti zibadilike barani. Anne Soy, BBC, Nairobi.